Welcome back to the day 2 of match week 11 on Sunday 9th of November. And on that day, the first game will be played at Aston Villa, at Villa Park actually, by Aston Villa at Bournemouth. Unaona nani atashinda hii game? Aston Villa Unai Emery, Bournemouth Semenyo. Nani unaona ki
It will be a very tough match to begin kwa sababu unaangalia Aston Villa in their last two Premier League matches wamekutana na the big six. First of all walipatana na Manchester City, wakatuhumiliate, wakatuchapa 1-0, and then later walipatana na Liverpool ambayo ilikuwa in a very bad run. It had just to win that match na eventually walishinda that match, although walilemewa in the first half, but eventually walipigwa hiyo game 2-0. And I think pia now watakuwa wanapatana na AFC Bournemouth. Remember, AFC Bournemouth currently wako on a good form kwa sababu unaangalia kwa in the Premier League table wako na 18 points. Semenyo ako anafanya kazi safi sana pale. I think amefunga karibu every match week isipokuwa tu last weekend peke yake. So hapo hiyo mechi itakuwa noma sana. I'm seeing a draw kwa sababu Aston Villa watakuwa home. So naweza sema draw itakuwa in that match.
So according to you, a draw in that match, ndio?
Yes.
Then after that, at 5 also kutakuwa na Brentford versus Newcastle.
Brentford versus Newcastle. That one also will be another mid-table derby kwa sababu unaangalia both teams. Tukianza kwanza na Newcastle. Newcastle I think waliweza kumaliza kazi yao over in the Champions League, wakawin, and then watakuwa wanapatana na Brentford, na ukiangalia kwa sasa wako na huyu kijana anaitwa Woltemade pale kwa striking, anapiga kazi safi sana.
Woltemade striking, yeah.
Naona hapa hii game naona inaweza enda, inaweza side in the side of Newcastle or also a draw might be there, but the margin itakuwa kidogo sana.
So according to you, is Newcastle or a draw?
Newcastle or a draw, but the chances of winning that match, Newcastle winning that game is very very high.
Also, after that, on the same time, Nottingham Crystal Palace will be facing Brighton.
Crystal Palace versus Brighton.
Crystal Palace, Brighton.
That one also will be another match ambayo pia nadhani haitakuwa rahisi sana kwa vile tunatarajia, kwa sababu ukiangalia Crystal Palace wamekuwa na very good run.
Fight.
Wamekuwa wanapiga kazi safi hapo, kina Mateta huko mbele wanafanya kazi safi. Tukikuja pia kwa Brighton, pia wako na good players. Kuna huyu kijana anachezea, I think ni Gambia huyu wa Afrika hapa, anapiga kazi safi pia. So hiyo mechi, Crystal Palace being at home, I think nitawapatia tu a very straight win, although Brighton pia si rahisi vile, so GG might be there.
Oh, so it's a GG or umesema Crystal Palace?
Yes. Crystal Palace or na GG. GG will be there.
Crystal Palace na GG. So I will hound you on that.
Yes.
Nottingham versus Leeds.
Nottingham versus Leeds. Hii pia itakuwa tena ni mechi nyingine. Ukiangalia Nottingham Forest waliweza kufire their coach, wako na another new coach Sean Dyche, and I think pia bado hajapata that momentum vizuri. So natarajia pia itabidi hii game kwa sababu ndio it will be start match, I think, na lazima hapa aoneshe ya kwamba he is there to stay, na kwa sababu unaangalia the owner wa Nottingham Forest ni kama hataki mchezo hapa, ni ukikaa vibaya unaenda unafutwa kazi.
Mara na kesi. Nakaa vibaya, ushakula kazi.
So hapa Nottingham Forest naweza ipatia na upper hand to win that match, kwa sababu ukiangalia Leeds pia wametoka relegation huko bado, though wamejuajua Premier League, wamekuwa kwa in the Premier League, but this game Nottingham Forest are going to win.
So our viewer, the last match of the match week 11 will be against Manchester City and the reigning champions of last season, Liverpool. Who do you think, according to you, is going to win this game? Not as a fan of Manchester City. Ongea kama analyst.
Okay.
Speak as an analyst, not as a Manchester City fan.
Yes, thank you so much.
Yeah.
But I think kwanza acha niseme I'm a Manchester City fan, but here let me talk as an analyst, as you've said.
Yeah.
It will be a very tough match, kama vile tu ina sound, kwa sababu ukiangalia Manchester City versus Liverpool. Liverpool are the reigning champions. You look at their form, hawajakuwa na form nzuri in the Premier League, but although waliwin their last match, walipiga Aston Villa, and then in the midweek they upsetted that game against Madrid.
Yeah, against, yeah. Yeah.
We expected maybe Madrid to thrash them, but unaona waliwin.
Yeah. Yeah. They won, yeah, they won.
Wali win that match 1-0. So inakuonyesha kwamba tukiangalia pia in the other side of Manchester City, Manchester City pia inaonyesha ni kwamba this season we are in the title race, kwa sababu unaangalia waliweza kutrash ya Dortmund vibaya sana hapo 4-1, na sasa hapo watakuwa wanapatana.
Manchester City. So
So my prediction, let me begin my prediction. I think it will be very hard. Sijui sasa.
I want you to give me the prediction, the players to watch.
Yes. Players watch.
Yeah.
Yes.
Players to watch, first of all, hapo Manchester City players to watch ni wawili, I think, so far. Tukianza kwanza hapo Rayan Cherki unaona amerudi na is on fire.
Cherki,
Then mzee mzima mwenyewe Ah, Erling Haaland.
Erling Haaland. What about Foden?
Phil Foden pia nimeona ni kama sasa anarudi, but the two players to watch hapo ni in Manchester City side, Rayan Cherki, Phil Foden and Erling Haaland.
Ryan
So if Pep Guardiola atajaribu tu that game asiweze kuoverthink. Mimi nataka tu hata kama anaweza kuja in that and I'm seeing, naona anaweza kuja na that playing style yenye alifanyia Arsenal. We score one goal and then tunarudi tunaweka basi the whole 90 minutes. So but Liverpool also, ujue Liverpool pia Mohamed Salah pia hajakuwa vizuri vile, but naona that game anaweza kafunga bao.
Hajakuwa vizuri sana.
Although pia Gigi Donnarumma is on the post, so hapo sina wasiwasi sana.
So, Let me tell you somebody.
Although our defense is leaking.
I want somebody to tell me that Florian Wirtz is going to score.
In that game?
Yeah.
Ai, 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 ai. Huyo sasa watch, sioni akipata bao kwa hiyo game, sioni kama atani.
This is for me, For me that this player Florian Wirtz is a player to watch in this game because if you really watched the Champions League, you saw he tried his best.
But my prediction.
According to me, he tried his best. Yet, yani hatujakuwa tukimwona kwa game, lakini during that game tulimuona sana.
Alionyesha. So inaonyesha kwamba but sasa already sasa so tunaweza add hapo pia, but two players to watch hapo. Although Mohamed Salah hajakuwa vizuri vile, but naona anaweza amuka hapo hivi afunge hata bao moja. But sasa my final prediction, this game, the chances of a draw are very high in this game. But kama ni ushindi, acha tu umeniambia speak as an analyst, but I'll say with my side. I think kama ni ushindi, we are in the Etihad Stadium na mashabiki hapo lazima tu wafurahishwe. Hapo Haaland akipiga bao mwingine, kama Foden aongeze hivi, Doku akuja amalize, I think hapo tutakuwa tumepata ushindi.
Fans, it's all eyes on the Etihad. Umesema iko Etihad, si ndio?
Etihad Stadium.
All eyes goes to Etihad and all your comments are requested. We request you to send in your request, tell us who is going to win, and I promise anybody who is going to make a correct score of this game, we are going to give you a credit of posting you in our channel. So we ask and urge you that you continue subscribing to our channel, liking our videos, and with that, we thank you for following up on us. Thank you.